Umezisikia mwenyekiti?
Siwezi kutoa maoni hayo, hayo ni maoni yake na mnaweza mkamuuliza yeye kuhusu maoni hayo.
Mwenyekiti, cha mwisho kabisa cha kuambia wanasimba kutokana na msimu huu, labda wewe mwenyewe binafsi komenti yako
Msimu unaendelea na si rahisi kuweza kutoa tathmini ya msimu mzima leo kwa sababu bado tuna mechi, ligi imebakiza zaidi ya mechi 8 au 9. Kwa hiyo tunaendelea kushiriki ligi mpaka mwisho, tutatoa tathmini na tutatoa maelezo kuhusiana na ligi jinsi ilivyokuwa na inavyokuwa.
kwa mechi hizo 8 ama 9 ambazo zimesalia kati yenu na wapinzani wenu, labda kwa wale ambao wanapenda kujiita mabingwa ama tayari wanatafuta sehemu ya kupewa ubingwa wao, unaweza kuambia nini?
Sina la kuambia kwa sababu wanapojiita wao mabingwa kabla ya muda, ina maana wao wanatafuta namna tu ya kupata furaha. Kwa hiyo kama mtu anaona jambo hilo akifanya anapata furaha, basi unamwacha nalo, kwa sababu huwezi ukaclaim ubingwa kabla mechi hazijafikia hata kubakia mechi, yani una zaidi ya pointi 30 ambazo unatakiwa ukusanye, alafu unasema ubingwa. Ni jambo ambalo peke yake hapa Tanzania huwa linatokea.
Kwamba haiwaingia akilini.
Sasa sijui wao wenyewe kama ipo kwenye akili yao au wanasema katika mdomo tu.
Cha mwisho kabisa, kwa misimu hii minne ambayo Simba imepata ubingwa, labda mnakwenda kutetea ile miaka 10 ambayo mlisema kwamba mnataka ubingwa huu wa ligi kuu Tanzania bara back to back.
Simba ipo kwenye mashindano na moja kati ya mashindano ambayo yapo ni ligi. Tunaendelea na ligi. Yaani hilo ndio jambo kubwa ambalo tunaweza kusema. Tunaendelea na ligi mpaka mwisho.
Zile comment kwamba sijui mkacheze Zambia, sijui mkacheze katika ligi kuu ya South Africa na sehemu nyingine ambapo kuna amani, labda umezipokeaje wewe mwenyekiti?
Hayo ni mazingira yatakayojitokeza wakati huo. Tutavuka mto tutakapofikia.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante.